During the fracas, three people were shot, and we have established that three motor vehicles were also damaged, and few people were injured during the same. The unknown group came when the governor was addressing the Stawisha Fund team that was being sensitized. And they chanted one-term governor. And as the governor wanted to address them, they became violent. And that is where the fracas started. As a county, we will not condone such kind of a behavior. Those are criminals. And we've started our investigation, as you see us here. We've come to the scene and we've started our investigation. We want to dig deep into the matter and know exactly who are these persons, because we will trace them and get them. And what is their motive of doing that? Because we believe that Mombasa people are good people. And the few people who are trying to create a bad picture of the county do not have room.
Vijana kwa kuongea na mheshimiwa gavana. Walipokuwa wanamfikia wale mabodyguard wakawa wanawasukuma hawa, na walikuwa wametulia vizuri. Hata kuna huyu mwenzangu hapa, huyu ilikuwa kabisa yuko mbele. Alipokuwa yuko mbele akawa anataka kuongea naye, yule bodyguard akawa msukuma, akatoa bunduki. Mimi ndo nilimwona nikamzuia, akamwambia achana naye. Ilikuwa ipate huyo kifondo, nikaanguka naye nikamrusha kando. Ndio yule bodyguard kwa ile hasira akapiga chini hivi akalengesha kwenye miguu. Hii kumaanisha nini? Hatutaki tuongee na kiongozi wetu ama ni tunaendesha na ni serikali ambayo tuendelezana hapa. Ha? Kwa nini mpaka atumie live bullets? Kwa nini? Mimi nilikuwa na makosa gani? Kutetea mwenzangu uhai wake ndio mtu anilengeshe bunduki. What's that? Ha?
Ni kwa nini bodyguard atumie risasi? Kwani kulikuwa na risasi ambayo anafanya self defense ama ndio siwezi elewa. Lakini kwa kitendo kilichofanyika leo, siasa saa hizi mi nashindwa. Gavana wangu mahali huko, why are your people wanatumia nguvu kwa siasa yako? Kesho ukiambiwa one term unaona kuwa hatukupendi, lakini your people are really wanatukosea sana, wanatukosea kwa kutumia nguvu. Mimi nimefanya siasa, mimi ni mwanasiasa najulikana. Nimekaa na Gavana Joho for 10 years. Gavana pia alikuwa akija anatukanwa na mwishowe anashika anaenda zake, na hakuna mtu anapigwa na hakuna mtu ana risasi and nothing happens and life goes on. Lakini kwa kitendo cha leo, gavana, wewe ni mheshimiwa wangu na ni gavana wangu, sijafurahi kabisa. Na bodyguard wako akaye kijua ameingia siasa kanikuta. I'm here waiting for him. Chochote kisimfanye mtoto wangu, otherwise hatanipenda. Juu mimi natumia mkono, situmii risasi. And I will find him whenever he is. Na ataniambia kwa nini kwenye crowd ya wananchi wengi unatumia risasi kwa nini?
It is clear that the political intolerance level ndani ya Mombasa County imefika hadhi ambapo ni mbaya. Now we are calling upon the Inspector General of Police to keep a close watch on what is trending, what is happening in Mombasa. We are calling upon the regional commander wa Coast, Ali Nuno, to unveil hawa wanasiasa ambao mabodyguard wao wanapiga wananchi ni kina nani, na ikiwa wewe ni bodyguard, ikiwa wewe ni afisa wa polisi umepatiwa silaha kumlinda yule mheshimiwa na unapiga wananchi, then you do not deserve to be a bodyguard. Wewe you are a body shooter. Ni vipi risasi tatu zinapigwa kwa wananchi? Why do you shoot on civilians?